Masaibu ya Teresia Njeri Mwangi mwenye umri wa miaka 21 yalianza alipokuwa kidato cha tatu. Kilichoanza kama maumivu ya mgongo kilimfikisha hospitalini ambapo aliambiwa kuwa anaugua ugonjwa wa yabisi almaarufu arthritis.
Vile alimaliza shule, asubuhi moja aliamka akashindwa kutembea. Sasa vile tulienda hospitali tukaambiwa na daktari afanyiwe MRI. Hapo ndio tulijua Njeri ako na growth kwa spine.
Ila hali yake ya afya ikazidi kudhoofika, madaktari wakitaka uchunguzi zaidi kufanywa, na ndipo ikabainika kuwa ana uvimbe kwenye uti wa mgongo.
Akatueleza hizo nerves ndio zinafanyaga kucha zimee, ndio zinafanyaga nywele imee, na ndio inafanyaga mtu atembee. Sasa akatuambia wataguza mahali wataweza, haitatolewa yote. Na akatuambia akitolewa some of it atakuwa sawa.
Na baada ya upasuaji na kuwa hospitalini kwa muda mrefu, uvimbe ulirejea, ndipo ikawabidi kusaka matibabu nchi ya India.
Wakampima roho, wakampima, wakafanya MRI ya kichwa, MRI ya mgongo, wakapima damu. Eventually wakaona hiyo MRI nilisema yuko na tumor kwa mgongo.
Na ili kuweza kusafiri kutafuta matibabu walihitajika kuwa na takriban shilingi milioni 3.5, ila walipata shilingi milioni 1.2 pekee ambazo zilisimamia upasuaji wa kutoa uvimbe.
Ikabidi sasa ako hospitali amelazwa juu ya kuwa dehydrated, na hii catheter yenye anatumia ikamfanya akuwe na infection.
Ni hali ambayo imewapelekea wazazi wa Teresia kupoteza kazi zao na kuwalazimu kufanya vibarua vidogo vidogo, wakijaribu kila wawezalo kutafuta pesa ili mwana wao apate matibabu.
Mimi kama mzazi wa Njeri nilikuwa na matumaini makubwa sana na Teresia kwa sababu alikuwa yeye ni mtu hardworking, na alikuwa ananiambia, "Daddy, vile mimi ni hardworking na ile bidii naona unafanya sitakuaibisha."
Kwa sasa wanatoa wito kwa Wasamaria wema kuingilia kati ili warejee India na kuzuia uvimbe ule kurejea kwa mara ya tatu.
Akifanyiwa kila kitu yenye inahitaji kwa matibabu yake, Njeri maisha yake itarudi normal, aweze kwenda kusimama, aweze kujifanyia kazi zake, aweze kuendelea na masomo yake, hata yeye akuwe baraka kwa wengine.
Robi Omondi, K24.